Katika mjadala huu kuhusiana na mazungumzo baada ya mazungumzo, ni swali tu endapo tunafaidika na tutafaidi katika maswala haya ya mazungumzo. Studioni nikizungumza naye mbunge wa Luanda Dick Maungu, na pia nikizungumza naye mbunge wa kule Budalangi nafahamika kama Raphael Wanjala na wakili Ken Echesa, wote kwa pamoja katika swala hili la mazungumzo. Lakini pia ningependa tuangazie maswala ya uchaguzi, lakini kabla sijaendelea nitauliza ni kipi ambacho kinachangia zaidi hii imani kuzorota kwa wale ambao wataendesha mazungumzo, na endapo tutahitaji nani huyu? Raila anasema we need like 40 what vijana 40 kutoka kila generation na pia kutoka kwa uongozi na wote waketi, lakini vijana wenyewe wanasema hatutaki hayo. So endapo tutakuwa na mazungumzo yataendeshwa kwa namna gani na yatakubalika kwa namna gani?
Well, umetajia jambo kuhusu kukosa imani. Unajua imekosa kwa sababu tabia mbaya ya miaka ambayo imepita. Ni kwamba sisi kama viongozi tumefanya kuahidi, lakini hatujatekeleza ile ambayo tumeahidi. So unakuta kwamba hawa vijana japo ni wachanga, wameweza kusoma na kuona kwamba tulikuwa na haya, tukakuwa na haya, lakini katika hii mambo yote tumekuwa tukiahidi, lakini hakuna kile inaelekea.
Hakuna kitu kinachotekelezwa.
So the first thing will be to cure that lack of trust, because trust in Kenya is at the very lowest. Why? Because tumeahidi, tumesema jambo, lakini kesho nimeruka. Unaona? So I think that is the first thing tukitaka kuangalia vile ambavyo tumeweza kuua trust, tuone. Na mambo ya kusema kwamba vijana 40, siwezi jua kilicho katika kichwa cha mzee Raila Amolo Odinga anaposema angependa kuwa na mazungumzo. Lakini kivyangu mwenyewe ningesema kwamba mazungumzo haya iwapo yatakuwepo, hawa vijana walisema kwamba wao ni vijana wa kisasa, na ukweli ni kwamba hawa vijana wana akili ndefu zaidi kuliko sisi, manake wao wamesoma zaidi. Katika mitandao hivi wanaweza connect na nchi mzima na dunia nzima.
Yes.
Inakuwa tu ni vyema wakiheshimika so that we can listen to them. Miaka ya kisasa hata nyumbani huwezi ukampiga mtoto, unakaa naye chini mnashauriana.
Na endapo hawataki itakuwa na maana, yatakuwa na maana haya mazungumzo?
No, haitakuwa na maana iwapo wataki. So the thing is ni kuongea na wao na ndugu zetu wadogo ni na watoto wetu, ni kuongea nao na kujaribu kuwasaidia ili waone from our point of view, lakini ni kitu ambacho huwezi kuwasingizia, maanake unaposingizia basi kinakosa maana yake. Yes.
Katika swala hilo vijana hawataki, na endapo hawataki, endapo haya mazungumzo kiukweli yatafanyika, manake inakaa ni kama determined already kwamba kutakuwa na mazungumzo, yatakuwa namna gani? Lakini kabla hujanijibu, naarifiwa kuna mtu ako kule Budalangi ameamua ni wakati wa kuzungumza nasi. Halo, unaitwa nani na ni lipi ambalo ungependa kusema siku hii ya leo? Ninakusikia, endapo unanisikia unaweza kuzungumza, tusikie kauli yako siku ya leo. Uache kujisikiza, tuzungumze nawe kwa njia moja kwa moja. Ni kama Budalangi kidogo hakuna network, lakini tutakuwa tukisikia. Karibu mheshimiwa katika hilo. Hakuna net.
No,
Amesema hiyo network.
no, unajua Budalangi tuko karibu na Uganda, so sometimes network ya Uganda inakuja inatwanga yetu, yetu inaenda Uganda inapiga ile, so those are the problems we experience.
Kwa maji.
Tunataka warekebishe mambo na network kwetu.
Yes.
Vijana si eti hawataki mazungumzo. Umesikia kijana kutoka Bungoma akizungumza, lakini uongozi upatie vijana confidence. Ni confidence vijana wanataka ya kwamba tukiongea watatekeleza yale maneno tumekubaliana.
Mambo yenu yanatekelezwa.
So vijana tutawapatia confidence namna gani ya kwamba yale yaliongewa Bomas yatekelezwe, yale yaliyo Raila walisaini yatekelezwe, because mambo huibuka, mambo huibuka anytime. Nimesema ni kama unanunua nguo leo, wewe ni mwembamba, kesho unanona, lazima utairekebisha. Si eti hata leo wakifanya hii vitu vijana wanataka zote, eti tena zingine hazitakuja baadaye, bado zitakuja. Kwa hivyo vijana hawajakataa, lakini tupatie viongozi nini, serikali iliyoko ipeane vijana confidence ili wakae na wao.
Ehe. Mmoja kutoka Luanda pia amepiga simu. Nafurahia kwamba nyinyi mmeketi na watu wenu wanatizama kwa njia moja kwa moja. Endapo unanipata, kauli yako ni gani kuhusiana na mjadala huu wa leo?
Hello,
Halo, nazungumza na nani kutoka wapi? Silas.
tunazungumza na Silas Askiba kutoka Vihiga County, Luanda constituency.
Ehe.
Nimeona honorable wetu Dick Maungu ako hapo.
Ehe.
Nimefuatilia mjadala na nafurahia
Mhm.
ya, na ningependa kuomba kusema kwamba sisi kama majenzi
Ehe.
ya, hakuna mazungumzo yoyote ambayo ninatarajia tunaweza kuwa nayo na rais wetu, kwa maana hatuhitaji mazungumzo kuweza kusimamisha extrajudicial killing.
Mhm.
Hatuhitaji mazungumzo ili abduction iweze kufanyika.
Mhm.
Hatuhitaji mazungumzo ili maendeleo yaweze kufanyika kwa county ama kwa constituency zetu.
Mhm.
Kitu ambacho tunahitaji kama sisi ni vijana ni ule responsibilities kutoka kwa viongozi wetu, na ningependa kusema kwamba baadhi ya viongozi wetu wamejua kwamba hawataweza kurudi pale ifikapo mwaka wa 2027.
Ehe. Mhm. Mhm.
Ndiposa wengi wameenda pale ili waweze kunyakua wakijua kwamba hawataweza kurudi. Na sisi viongozi tuko macho, tunaona kazi ambao wanafanya wale wanaofanya kazi kama Honorable Dick Maungu amejaribu kufanya kazi huku kwetu, tumeweza kuiona na tumefuatilia sana. Mwisho nikimalizia
Okay. Mhm.
swali langu kwa mheshimiwa wetu Dick Maungu, nataka nimwombe kwamba nimweleze kwamba nchi yetu ya Kenya ina resources mingi sana ikiwepo rasilimali kama gold na gold na minerals zinginezo.
Mhm. Okay.
Yeye kama MP wetu, eneo lake la Luanda constituency imekuwa affected na kampuni ya kibinafsi ambayo imekuja kufanya uchimbaji wa madini huku na haijaweza kufuatilia kanuni za environmental impact nini assessment.
Ehe.
Tukizingatia saa hizi tunazo mitoni karibu tatu ambazo zimeweza kuathirika wakati hii kampuni ilikuwa inafanya kitu ambacho kinaitwa prospecting.
Okay.
Ni hatua gani kama mheshimiwa wetu anaweza kuweka mbele kuhakikisha kwamba hawa investors wanaweza kujali mazingira na masilahi ya wananchi?
Asante sana. Asante sana kwa hilo. Ameuliza swali Mheshimiwa Dick, kabla sijamleta Echesa, kuhusiana na swala la illegal mining ambalo linaendelea katika kaunti ama katika eneo bunge lako, na anauliza ni mikakati gani ambayo umeweka kuhakikisha kwamba pia mazingira yanatunzwa.
Asante. Kwanza kabisa nimshukuru Silas ambaye ni mmoja wa vijana wetu ambao ni shupavu na yuko mbele sana. Hilo swali la gold mining ni kweli kwamba katika Luanda kuna eneo katika ward ambayo mimi hutoka inaitwa Mwibona. Kuna sehemu katika mpaka wa Vihiga na mpaka wa Gem ama Siaya County ambapo kuna dhahabu imepatikana pale. Na investor ambaye ni private investor ameweza kuingia pale, lakini ameingia pale kinyume cha matarajio ya wenyeji wa pale. Na hivi majuzi nafikiri mwezi wa 5 nimekuwa na mkutano wa umma na wao akiwemo Silas akiwemo pale ndani kujua kwamba how are they protected, because hatuwezi kubali investor aingie tu hivi na afurushe watu bila kujua kwamba hawa watu who are the owners of the land wanachungwa namna gani.
Okay. Na
Silas, hilo ni jambo ambalo nazidi kulifuatilia vile ambavyo tuliwaelezea kule. And will ensure that your property and your land is protected and in your custody.
asante kwa hilo. Nitarejea katika swala hilo hilo la mazungumzo. Vijana wengi unawasikia, hata Silas mwenyewe amesema mazungumzo yenyewe kitu ambacho hakihitajiki, kama vile wamekuwa abducted vijana, vile wameuliwa, miongoni mwa mengine, lakini inakaa ni kama tayari ishaamuliwa tu kutakuwa na mazungumzo. Endapo yatafanyika ni kwa njia gani kulingana na siasa jinsi ambavyo umeona katika taifa hili, kutakuwepo na faida kwa hawa vijana?
Kwanza Liz, ijue kwamba mood ya taifa na mood ya wananchi wakiwemo vijana ni kwamba hawahitaji mazungumzo yoyote, lakini hili haliwazuii viongozi kujiongelesha. Iwapo wana nia ya kujiongelesha, waendelee kujiongelesha, wakae Ikulu, hoteli kubwa kubwa, waongee, lakini wajue kwamba hujo kujiongelesha kutakera zaidi Wakenya na vijana, na ile hasira yao itakuwa ni maradufu. Vijana hawa hawataki mazungumzo kwa sababu hawana wa kuzungumza naye. Huwezi mzungumza Liz na mtu ambaye ameamrisha idara ya polisi kuwapiga watu miguu, vijana risasi kwa miguu. Amesema nendeni mwapige, anataka kuongea na vilema na viwete, hatutaongea na yeye. Jambo la pili, huwezi ongea na mtu ambaye ana historia ya uongo.
na utapeli. Mnaongea anaruka, mnaongea anaruka. Na mimi ningekuwa mshauri wa rais wa kipekee, ningemweleza Rais Ruto na serikali yako ikiwemo ujumuisho wa Raila Odinga, msitafute mazungumzo, zungumza na kazi zenu zijitokeze. Hawa vijana wakipata ufadhili wa elimu ya juu, elimu ya shule za sekondari na elimu ya chuo vya kiufundi, ni mazungumzo. Hii miradi ikiendelea, barabara, maji, hospitali, ni mazungumzo. Afueni kwa ekonomi ya taifa ni mazungumzo. Lakini Liz, leo kila mtu anaumia. Walimu wanaopata mshahara wa shilingi 10,000 wanakatwa 3,000 eti housing project mpaka sasa hivi. Sasa serikali iko na pesa mingi imekata kwa walimu na watu wengine mpaka hawana cha kufanyia. Wanachukua milioni 100 wanapea Kindiki na Faruk, pelekeni Budalangi, pelekeni wapi, pelekeni wapi.
Kwa hivyo
Yaani wanatupiga kofi tu tukiangalia. Vijana wewe na subira, ipo siku
kwa dakika moja nao umezungumzia swala hilo hilo la maswala ya empowerment, youth and women empowerment, but women ndo kwa wakati huu tumekuwa tukiona ikifanyika. Ni jambo ambalo tulikuwa linahitajika kwa wakati huu ama utekelezwaji? Wanasema ni njia mojawapo ya kupeleka pesa mfukoni. Mheshimiwa Dick, kisha niingie kwa Wanjala.
Well, mambo ya empowerment, kwa mtazamo wangu empowerment ni njia moja ya kuweza kukuza vikundi. Kwa mfano hivi sasa kule kwangu na run program ya kuweza kuempower vijana katika mafunzo fulani ili wapatiwe pesa waweze kujisaidia. Na siko ndani ya serikali, lakini nimeona empowerment ikifanyika nami nimehudhuria. Hivi majuzi nimekuwa na Wanjala kule Busia ambapo vikundi vya kina mama waliweza kufadhiliwa ili wafanye mambo yao kivyao. Na sana sana inategemea na vile ambavyo hicho kikundi kitajipanga. Lakini kwangu iwapo watapatia wanabiashara ndogo ndogo pesa, mwanabiashara mkubwa kama mimi na Echesa hatuhitaji zile pesa. Mimi niende kwenye benki nitafute cheti fulani cha logbook ama title deed nipeane kule nipatiwe pesa.
Wakati ambapo tumekuwa tukiona mikutano hiyo, unaona choppers kama 3, 4, 5 zikielekea katika mikutano hiyo. Ukipiga gharama ya choppers zenyewe, upige gharama ya yale magari yote ambayo yanakuwa powered kwenda katika mikutano hiyo na pesa ambazo zinachangwa, hiyo ndio njia ambayo ni bora ama ni siasa tu?
inazidi pesa ambazo zimeletwa.
Nimekuwa kule kwa mfano mimi mwenyewe niliendesha gari langu, mafuta yalikuwa yangu, pesa nilipeana zilikuwa zangu. So kusema kwamba ati huenda yule wa chopa pia amekuja na chopa yake mwenyewe, siwezi nikajua. Lakini mimi nitoka Luanda nikajielekeza na gari langu, nikafanya kile nilipeana shilingi 50,000, nikatoka nikaenda kwingine. I empowered somebody.
Okay. Is it viable, Mheshimiwa Wanjala, umekuwa katika siasa, itawezekanaje baadhi ya viongozi hujawaona wakiwa wao sio rais na wengine sio naibu wa rais, lakini ukiangalia ile michango yote mtu anahudhuria, lakini ukimuuliza anasema ni marafiki. Vijana wataweza kuamini kwamba hizi sio pesa za ufisadi wakati ambapo wanapigana na ufisadi?
Huwezi tajirisha watu kupitia kwa njia ya handouts. Lazima uwe na deliberate plans that are hizo plans ziwe za kukuweko kwa muda mrefu. Wakati unakuja kwetu unataka kutuempower, unatupatia pesa tufanye biashara. Unataka tufanye biashara gani? Sisi wote utaweza pata biashara ile tunafanya ni moja. Hiyo vitu ya kuuza kumbe kumbe.
Kuuza kumbe kumbe.
Sasa kila mtu amekuja kwa soko na kumbe kumbe, kwa sababu pesa ulipewa ni 3,000.
In short, umesema lazima kuwe na mikakati.
Sasa nani atanunua ya mwingine?
Lakini hata ule wa kumbe kumbe anahitaji capital afanye kazi.
Atakuwa ameongezewa pesa za.
Amepewa pesa ya kumbe kumbe, ni kweli.
Na ni watu wangapi watauza kumbe
Mimi wa supermarket,
Kumbe kumbe ndio nasema sasa kila mtu
kumbe watapewa hiyo pesa?
wacha nifanye kazi yangu ya supermarket, lakini wa kumbe kumbe na njugu afanye yake.
Kuna watu ambao ningependa kusikia, nina simu moja kisha nisonge mbele kutoka Migori.
And why the example of kumbe kumbe?
Ningependa kusikia Mkenya mmoja kutoka Migori.
the example, the reason why
Wao wanauza kumbe kumbe. Mtaniruhusu nisikie hiyo simu moja. Kakangu kutoka Migori ama dadangu kutoka Migori, kauli yako kuhusiana na mjadala huu? Ehe, nazungumza na nani?
Unazungumza na Bwana Mwita.
Karibu sana Mwita.
Yes.
Kauli yako siku hii ya leo?
Nilikuwa naomba kuchangia.
Ehe.
Napongeza Mheshimiwa Echesa.
Ehe.
Serikali yetu kwa kweli ina ufisadi mkubwa sana. Kwa sababu gani nitasema hivyo? Kuna vitu zinapotea kwa macho ya watu alafu haziwezi eleweka zilienda wapi. Kwa mfano, wakati NHIF ilibadilishwa kutoka NHIF ikaenda SHA, kulikuwa na pesa ya watu yenye ilikuwa imelipwa. Kwa mfano, mtu amelipa mwaka, hiyo pesa ikakatwa, labda ulikuwa unafurahia ungelipa miezi, ulikuwa umelipa ikakatwa miezi 3 iko mbele. Hao watueleze hiyo pesa ilienda kwa sehemu gani, ilienda kujenga sehemu gani, kwa sababu ilikuwa pesa yangu, nimelipa bima yangu ya maisha. Lakini wakachukua hiyo pesa wakabadilisha chini, wakatoka NHIF wakaenda SHA. Watueleze hiyo pesa walipeleka wapi?
Okay. Asante sana.
Yeah.
Amesema kuna mambo mengine mengi yanafanyika hapa mbele yetu, lakini ni ufisadi tu. Kwa mfano umemsikiza.
Nilikuwa nataka kuongezea kitu kimoja. Kwanza msikilizaji, hiyo pesa ndio utaona wikendi wakienda nayo Bungoma kupeana, hiyo ni pesa yako. Ukiwa na nafasi enda uichukue. La je, Kibaki alifaulu sana wakati wake kama rais. Sote tunakubaliana kwamba alikuwa rais mwema kuliko marais ambao wamefuata na hata wale wa awali. Ningependa kuuliza hao waheshimiwa, waniambia mara tatu ama mbili waliaiona Kibaki akishiriki kwenye harambee.
Alikienda kuweka pesa mfukoni.
Mheshimiwa Wanjala alikuwa na bahati ya kufanya kazi chini ya Rais Kibaki na alifanya vizuri sana. Sikuwaona wakienda harambee kupeana handouts nationally.
Sasa umeuliza swali mzuri sana, na hiyo swali umeuliza wrong people, kwa sababu sisi ni wabunge tu, we are not in executive. Na sisi kazi zetu ni tatu: legislation, oversighting and representation.
Representation.
So walikuwa wakipeana kwa mkutano.
That is why ukiniuliza maswali mengine na kuambia
Ila ameuliza kama mlikuwa mnakwenda
Ule mkutano mlikuwa ile mkutano ya empowerment, ushaenda chini ya Kibaki, mlikuwa mnaenda hizo empowerment ya kupea watu kwenda kuuza kumbe kumbe.
Wakati ndio nimesema hapa inatakikana mipango kabambe. Wakati wa Kibaki tulileta Youth Enterprise Fund ikuwe hapo.
Yes.
Wewe ukimaliza shule umefanya technical subjects, you want to open a workshop, unataka kununua randa, sijui nini, mashini gani, enda pale na proposal yako na what you want to buy, wakununulie, wakuwekee kwa mahali unataka kufanyia, anza biashara.
Na saa hii
Kabla
Tulikuwa na Uwezo Fund, tukakuwa na Women Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund.
mahali ambapo kila Mkenya angeaccess.
Those are the plans nimekuambia, if you want to develop people, hizi pesa zinatakana ziwe pumped hapo.
Na ndio maswali ambayo ninawauliza, na ndio maswali ambayo nimewauliza nyinyi wabunge, endapo badala ya hizi pesa au hiyo milolongo yote mwekewe kwenye Youth Enterprise, mwekewe kwenye kila mtu ili kijana, manake utapata kuna maeneo, kwa mfano kama haupo ndani ya kile kikundi ama haukubaliani na serikali.
hata waongeze kwa CDF.
Je, wale wa Kenya ambao wapo maeneo ambayo hayakubaliani na serikali watapata namna gani pesa mfukoni?
Kama Mumias East kwa Salasya hawawezi kuja.
Ni maswali tu ambayo yanahitaji majibu. Gen Z wanasema, mimi naitwa Bumula ama Buluma Koba. The only thing we need is simple agenda, hire competent CS and reduction of advisors, stop opulence, stop corruption, address unemployment, stop reduction of extrajudicial killings, high cost of living, etc.
Correct. Correct.
Mazungumzo yetu ndio hayo. Kuna mwingine anasema please tuache hiyo, tuachie wananchi. Justice from Bungoma anasema, najua hizo ni simu. Justus Lwaga anasema kutoka South B, sisi vijana tunahitaji mazungumzo, wanasiasa wasiingililie mazungumzo kama ngao. Raila Odinga aliposema watu waongee, alijua ni vijana peke yao, hawataki mtu mwingine huko. Na shida ya vijana, wakati ambapo tuliona mazungumzo na wakati tuliona public participation, unaleta vijana wako tuseme kutoka Kawangware, na wewe pia unakuja kuparticipate hapo kuwaambia kitu ambacho wanasema. Is that the way we want to go in dialogue?
No.
Wacha niulize, wiki jana, na hili ndilo swali langu la mwisho, Mbadi ambaye ni waziri wa Treasury ama hazina ya kitaifa alisema uchaguzi wa taifa hili, na this has been in public domain, Tumekuwa na uchaguzi mmojawapo, uchaguzi ambao unakuwa expensive comparing even to our neighbors. Na akawa akisema we need to relook to have a conversation kuhusiana na hili. Baadhi ya vifaa ambazo tunanunua kila wakati kama KIEMS kit tunaweza kurepair, tukatumia na tukasonga mbele. Haya yanazungumzwa wakati ambapo tuko na new IEBC iko in place na ambapo wana kazi nyingi ambayo ipo mbele yao na wana only 2 years and something kabla hatujaingia katika huo uchaguzi. Unakubaliana it's time we think of our election costs in this country?
I agree. Kwa sababu nimeona projection kwamba IEBC inataka about 67 billion kufanya uchaguzi. To me, I think that is unfair and uncalled for. For a long time, uchaguzi wetu wa Kenya umekuwa very expensive. Na unapo compare uchaguzi wetu wa Kenya na nchi zingine, ni kana kwamba uchaguzi wetu wa Kenya unakuwa ni bei uko ghali sana. I'll agree with Badi because every other time you bring in a consignment of KIEMS kits and after you are done, yote imetupwa kando. So I think as a country, we may need to look at that and see how can we bring down, an election cannot be 67 billion. That's a lot of money. I think ile ingine was around 40 something billion, if I'm not wrong.
Ilikuwa 30, 33, 36.
You see, hiyo ni pesa mingi sana.
Every election has kept on rising.
So inaenda ikiongezeka.
This means kwamba ita double up.
Na hata wanaposema 67, it's a problem. And as leaders, I think the one of the conversation we need to have is on that one.
Yenye tunahitaji kukua.
On that one. Na kabla hapo, sema tu kwamba mimi ni mmoja wale anasema kwamba tunahitaji IEBC ambayo imechukuliwa, nichukue hii nafasi kusema kwamba we intend na tunaomba kwamba wafanye kazi ambayo ni thorough, kazi ambayo ni free na fair.
Raila Odinga, niko na dakika kama 5.
The reason why, yes, because you have very short time.
Raila Odinga, ukinijibu pamoja na hilo, anasema pia we need a total overhaul. Yes.
The reason why we are talking about engagement, dialogue, discussion is not about only issues ambazo youths will raise. There are other issues underlying, like the IEBC elections in Kenya. Why is election so expensive? And those are the issues na zingine na zingine ambazo tunataka pia tuzungumzie pamoja na yale vijana wamezungumzia. But the issue is confidence. Yeah.
Kabla hujanijibu niruhusu pia tusiwaachie wengine ambao watoki East, magharibi, tuchukue sasa mtu kutoka kule Coast. Endapo unanipata, jina lako na utuambie kauli yako siku hii ya leo
Mimi naitwa Steven Mwakuleo kutoka Taita Taveta.
kwa sekunde 30, Stephen.
Kitu nimeona kwa mazungumzo yenu kuhusu vijana ni kwamba vijana hawa wetu, kuna mtu alikosea kitambo sana kuhusu,
Ehe.
nasema kuna mpangilio wa elimu ulipangwa, naona kwangu mimi ulipangwa vibaya, maana tunatoa 800,000 graduates from universities, lakini mpangilio wa kazi ulipangwa, wakitoka hawa wanaenda wapi?
Ehe. Aha.
Unaona, ni kama kufanya biashara na huna wateja.
Aha.
Unaona, kwa hivyo mpangilio wa elimu ndio ulipangwa vibaya.
Ehe.
Ungepangwa kwa mfano, watu wa diploma ni wangapi wanatoka kila mwaka, watu wa hawa kazi za mkono ni wangapi wanatoka, hivyo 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 mpaka umalizie. Lakini walitoa graduate wengi, utawapeleka wapi? Sasa hiyo vijana wanalia kazi, lakini kazi zenyewe zitapatikana wapi?
Okay, asante.
Haziwezi kupatikana mpaka kesho, hawezi kupata hizo kazi.
Umesema
Hata tufanye nini, hata mweke sijui Raila, hata mweke sijui Gachagua, hawata solve your problem.
okay.
To be only solved by reducing the number of graduates every year, so that mtoto akifeli form 4 kwa mfano
Ehe.
atapata kazi ya ukarani.
Aha.
Kama ni mtu ametoka polytechnic atapata kazi ya ufundi.
Aha.
Lakini today utakuta graduate ndio anaweza kufanya kazi ya ukarani kwa sababu kazi haziko.
Okay.
So hiyo lazima tuwe na mpangilio kamili wa kikazi.
Asante sana kwa kauli yako. Anasema shida kubwa ambayo tunayo ni education system yetu, na hapo ndio shida iko. Ukikamilisha kauli yako kuhusiana na swala hilo la election.
Election ni kwamba Liz, nakubaliana na Mheshimiwa Maungu na Wanjala kwamba gharama ya uchaguzi iko juu sana, lakini niwaeleze Wakenya kwamba hizo mabilioni zinazotajwa kama zile mabilioni 36 za uchaguzi wa 2022, utapata kwamba pesa ambazo zilifanya uchaguzi ni karibu bilioni 10 tu ama 12. Shida katika taifa la Kenya ni uongozi wa kila sekta. Watu wataongeza gharama yao kwenye gharama ya kuendesha uchaguzi.
Uchaguzi.
Mbona KEMSA hizo zinakuja kila mwaka? Sababu ni biashara ya mtu fulani. Amejua zikitumika amepoteza biashara.
Na tunahitaji mazungumzo kuelewana kama taifa kwamba je, iwapo teknolojia inaendelea kusonga mbele, gharama inapaswa kurudi chini.
Chini.
Mbona sisi teknolojia inasonga mbele na gharama pia inasonga juu?
Juu.
Wakati
Inapaswa tufike wakati hata naweza piga kura nikiwa kwa nyumba yangu tu kupitia kwa simu, napiga kura na inaenda. Hata watu tunaita sijui polling clerks, returning officers, ni watu ambao hawahitajiki katika teknolojia ya leo.
wahitajika. Katika mjadala ambao nitakuwa nao katika wiki ijayo, najua itakuwa maswala ya IEBC peke yake, muda ambao umesalia miongoni mwa mengine. Sekunde moja, maanake naona unataka
Ukiangalia sasa vile projection iko ya kufanya uchaguzi, we have only 47 counties. Sasa kaunti moja wanataka kutuambia 1 billion is not even enough for a county.
It's something yenye inatisha zaidi, 1 billion kama iwezi kutoshea.
Inatisha. Yeah.
Nitakamilishia hapo, lakini nikiondoka nitauliza, do we really need a referendum in this country? Na inawezekana?
We do. We do.
No.
Do we need referendum?
No.
We do.
Do we?
I believe we The reason there were issues to identify kwa BBI.
We don't.
Which can
BBI ilikuwa ni utapeli.
Tusiporekebisha those issues. Tusiporekebisha those issues, we will just be where we are.
Asanteni sana. Nitawaita kwa mjadala kuhusiana na swala la IEBC na ninajua nyinyi wote mnaweza kuzungumza. Asante sana Mheshimiwa Dick Maungu, asante sana Mheshimiwa Raphael Wanjala, asante Mheshimiwa Wakili Ken Echesa, na wewe mpenzi mtazamaji siku zote kuchagua kuwa nasi katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Naondoka kwa sasa. Jina langu Elizabeth Mutuku.